2026. Tukiendelea, mbunge wa Gem Elisha Odhiambo amewahakikishia wanachama wa ODM kuwa chama hicho kitasalia katika ndani ya serikali. Akizungumza baada ya kupeana shukrani kwa wakazi wake, Odhiambo wakati huo huo amepuuzilia mbali wito wa kutaka chama hicho kufanya kazi nje ya serikali, akisisitiza kuwa ODM tayari iko katika utawala wa Rais William Ruto na itaunga mkono azma yake ya kuwania muhula wa pili wa urais mwaka 2027.
The governor of Siaya, James Orengo. Me, I'm not asking ODM to stand alone. ODM will remain in government. And all the time I issue statement like this is what comes to pass. One, pay the contractors who are demonstrating in Siaya. You have decided to choose only 5 contractors. The small contractors in Siaya have not been paid. Number two, you are the one who crafted the MOU during Kibaki regime. That MOU ended up not benefiting Luos. So we cannot allow you at all to be involved in crafting anything with government.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN mwaka huu wa 2025. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na pia kwa kwako mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Tupatane tena sote mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Usiende mbali.